Serikali inashirikiana na washirika wa maendeleo kupunguza uunganishaji maji haramu mbali na kuboresha usambazaji maji na usafi kote nchini.
Waziri wa Maji Mhandisi Eric Mugaa amesema bili za maji ambazo hazijalipwa zimefikia asilimia 60, kiasi ambacho ni kikwazo cha kuwafikia uunganishaji wa maji kote kufikia mwaka wa 2030.
Mugaa amesema maafisa wa usalama wamepelekwa katika maeneo mbalimbali kujaribu kulinda miundombinu, akionya kuwa watakaonaswa wakiharibu vifaa hivyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Kiwango cha uunganishaji maji humo nchini kinasalia asilimia 40 pekee, takwimu hizi zikizua hofu ya iwapo Kenya itafikia lengo la uunganishaji maji kwa wote ifikapo mwaka 2030. Waziri wa Maji Eric Muriithi anahusisha ufinyu huo na ukwepaji kulipa bili za maji pamoja na uunganishaji haramu na miundombinu duni.
Non-revenue water is the killer to our water service providers. It is also a hindrance to our rate of expansion to greenfield areas. These are areas that previously don't have water.
Na ili kushughulikia changamoto hizi, Kenya imeungana na washirika mbalimbali wa maendeleo kama vile shirika la maendeleo la Ufaransa, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na Jumuiya ya Ulaya ili kupanua miundombinu ya maji kote nchini.
The entire team is here to check the progress, understand our challenges, know our hurdles, learn from those challenges, and we draw a roadmap going forward.
AFD is committed to support the government of Kenya, the waterworks development agencies, as well as the water utilities in improving water production and water distribution for the Kenyan citizens.
Wananchi wa Kisumu watafaidika kwa maendeleo wa Ufaransa. Iko ushirikiano mwema.
Usalama wa miundombinu pia umeboreshwa ili kukabiliana na uharibifu na uunganishaji haramu wa maji.
We have the challenge of vandalism. It is a serious challenge across the country, whereby mifereji inawekwa, unapata kwamba inatumika vibaya, inavunjavunjwa, wengine wanaenda kuipima scrap metal.
Waziri Muriithi alisema haya katika kaunti ya Kisumu ambapo alizindua sehemu ya pili ya awamu ya kwanza ya mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao umefadhiliwa na serikali ya Kenya na washirika wa kimaendeleo kwa kima cha shilingi bilioni 10. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Oketch.